Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, Mungu ametujalia neema na tupo hemani mwake. Naamini kila mmoja ameamka akiwa na afya njema, tayari kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Jipigie makofi kwa kufika hemani mapema. Robo shantara masaya. Asante Mungu wangu, ninalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umetuhudhurisha katika hema yako, watoto wako ambaye Bwana umetukusudia kusema nasi ili kutuondoa katika utukufu tuliokuwepo na kutuingiza katika utukufu mwingine. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, mwalimu wetu Roho Mtakatifu utufundishaye. Wacha neema yako Bwana ikatoshe katikati yetu na ikajae na kufurika ndani yetu tunapokusikiliza. Bwana Yesu, wewe ndiyo msingi wa kanisa, ndiyo uliyebeba kanisa na ndiyo uliyelizaa kanisa. Tumejihudhurisha mbele zako kama kusanyiko lako. Tumekuja kusikia kutoka katika madhabahu yako, na ukajihudhurishe kwetu kama neno leo kwa utukufu wako Bwana. Nami mjoli wako najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Malaika mnaotumika pamoja nami, mkasimame katika zamu zenu, na Roho Mtakatifu Bwana ukatumie kinywa changu kwa utukufu wake Mungu Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo najitiisha chini ya uweza wako, nikitiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uweza wako na chini ya nguvu zako Roho Mtakatifu, ukatusikizishe yatokayo katika kibao cha moyo wa Mungu wetu, Baba yetu na Bwana wetu. Asante kwa uaminifu wako, maana saa hii tunakwenda kufunguliwa kutoka neno lako ambalo Bwana unakwenda kuliachilia. Nasi Baba tunaomba likaachiliwe kama mvua inavyonyesha na kufika katika ardhi hata kuweza kuchipusha miche ya kondeni. Wacha badiliko likachipuke ndani yetu kuanzia siku ya leo kupitia neno lako ambalo Bwana umeliweka kwa ajili yetu, nasi tuko tayari kupokea. Katika jina la Yesu ninatangaza katika kila mamlaka ya adui shetani, kila roho ambazo zimekuwa zikijihudhurisha katika hema hii kwa ajili ya kuepusha na kupeperusha na kuondoa na kudhoofisha kusudi la Mungu katika kanisa, ninapingana na hizo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nazidhoofisha nguvu zao na kuzifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuzitokomeza kuzimu. Bwana Yesu, naisimamisha bendera yako katika madhabahu yako siku ya leo. Kama kipindi cha kwanza Bwana, ninapoisimamisha bendera yako mahali hapa, bendera yako isishuke kuwa nusu mlingoti wala kuangushwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bali kasimame hadi tunapoiona jioni na kumaliza. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako ikatutosha sasa tunapokaa maguuni pako katika madhabahu yako iliyo takatifu, na ukaseme nasi. Nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya mkono wako ulio hodari. Naomba masikio yetu ya rohoni yakawe na usikivu kwa ajili ya kusikia yale yatokayo katika kibao chako cha moyo, ili Bwana katika hayo tuweze kuyatendea kazi. Katika jina la Yesu twajiweka wakfu sasa mikononi mwako, na kanisa tuseme amen. Haleluya. Sifa na utukufu kwa Yesu. Basi ni siku nyingine tena, mmependeza. Kila mtu amependeza, utukufu umeanza kung'ara ndani yetu. Baba shantara masai, utukufu kwa Yesu. Basi tunakwenda kuendelea na somo letu ambalo tunaangalia tofauti ya kanisa, mwana, mwili wa Kristo na bibi harusi. Jana kwa sehemu tumeweza kuvuka hatua moja na tutakuja kuyakamilisha maombi ya makundi yote manne siku tunapomaliza somo hili. Kwa hiyo leo tunakwenda kuingia katika hatua ya pili ambao ni tumwangalie mwana wa Mungu ni nani na ilikuwaje mpaka nafasi hii ikatolewa na inakwendaje na itakuwa vipi na kazi yake itakuwa nini na faida ni nini ya kuwa mwana, ili tuweze kwa pamoja kuitamani hiyo nafasi na kukaa ndani yake. Kwa sababu katika yale makundi tuliangalia jana, katika yale makundi yameleta udhihirisho kwamba kuna watu ambao tuko ndani ya kanisa lakini hatujajitambua kama sisi ni wana wa Mungu.
Lakini Biblia kama inavyosema katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni hao waliaminio jina lake. Kwamba kitendo cha mimi kumwamini Kristo na kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu imenitengenezea haki ya mimi kuwa mwana wa Mungu, imeniingiza katika familia ya Mungu. Kwa maana yake ni kwamba sawasawa na mtoto anapozaliwa, kabla hajazaliwa, mbegu hutoka katika kiuno cha mwanamume, kwa maana cha baba. Sasa mbegu ziko nyingi sana, zinakuwaga ziko nyingi sana, lakini ni moja tu ndio ina beat target na ndio mtoto anatokea. Kwa hiyo mimi nime beat target kwa kukubali kuwa Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo ile mbegu ikawa imenizaa mimi na ikanipa mimi hiyo nafasi ya kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa maana hiyo ni kwamba mimi nina heri kati ya mbegu zote zilizokuwa zimeharibika, maana zilikuwa ni nyingi sana kama inavyokuwa. Sio kila mbegu iliyoko katika kiuno cha mwanamume inazaa ama inatoa mtoto, hapana, zingine zinaharibika. Lakini mimi Mungu amenipa neema na mimi nimefanyika kuwa mwana wa Mungu, na wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu kwa sababu mbegu ilipenya mahali pake na ukazaliwa. Haleluya. Roho Santa Kabisa. Kwa hiyo kipengele hichi tunakwenda kuangalia ni kuhusu mwana wa Mungu. Ni kuhusu mwana wa Mungu. Na kama tulivyosema katika Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba tumepewa haki, tumepewa kibali cha kuwa wana wa Mungu, kwamba tumekuwa wana wa Mungu kwa sababu tumeunganishwa na Kristo. Kwamba mimi ninapokuwa nimezaliwa, baba yangu anaitwa Cyril, na mimi mpaka nikaitwa ubinti wangu, kwa maana mimi ni Hellen binti wa Cyril. Ina maana kwamba kuna kitu kilifanyika ndio mimi nikawa binti yake. Kwa nini wengine wasiwe binti zake? Mimi nimekuwa binti yake. Sasa mimi naharibu mapambo yenu. Mimi nimefanyika kuwa binti yake kwa sababu nimeunganishwa naye. Nimeunganishwa naye kwa sababu mbegu iliyokuwa imewekwa ndani yake ndio imenifanya mimi ama ikanipa mimi haki ya kuwa mwanaye.
Hallelujah.
Tufahamu na tuelewe. Na jana kuna mtumishi simkumbuki ni nani alisema na aligusia hicho akasema kwamba tulikuwepo somewhere kabla ya kuzaliwa.
Yes.
Sasa mimi nikwambie kwamba tulikuwepo tukiishi kabla ya kuzaliwa tukiwa kama viumbe. Na katika kuwepo kwetu kabla ya kuzaliwa, wakati Mungu ananitoa mimi sasa katika mahali nilikuwepo ili niweze kuja katika nchi hii ya walio hai, kwa maana duniani, alinitengenezea package, alinitengenezea kifurushi changu, na kile kifurushi ndio kile capture zake kiko wapi? Na kile kifurushi ndicho ambacho kiko wapi? Kile kifurushi wachana nacho, nitatumia begi langu. Kile kifurushi ndio hiki hapa. Huku ndani nje mtu ukiangalia unaona begi, lakini ndani kuna vitu ambavyo havionekani. Ni mimi mwenyewe mwenye begi hili ndio ninayejua kwamba ndani kuna nini. Kwa hiyo kifurushi ambacho Bwana ama Mungu alichokuwa amekiweka kwa ajili yangu, yeye ndio anajua kwamba kuna nini ndani. Na siku alipokuwa ananiachilia kwa ajili ya kuja katika ulimwengu huu wa damu na nyama, ili niweze kurithi na kuona wema wake katika nchi hii ya walio hai. Wema wake unaotakiwa kuona lazima utokane na kile kilichoko ndani ya kifurushi hiki. Maana kifurushi hiki ndicho nilichoanza nacho safari kutoka mahali nilikuwepo. Kabla sijaingia katika kiuno cha baba yangu, kabla sijafanyika kuwa mbegu, kabla mbegu ile haijawekwa katika kiuno, kifurushi changu kiliandaliwa na nikapewa na nikaambiwa, Hellen, ninakutuma ulimwenguni, ninakutuma duniani, nimekutuma uende ukawe A B C D X Y Z, nimekutuma ukafanye hivi na hivi. Na hiyo ndio uweze kuelewa kwa nini Yeremia aliambiwa nimekutuma ukaweze kung'oa, kubomoa na kuharibu. Hilo ndilo furushi alilokuwa ametoka nalo kule ili aweze kupanda na kujenga. Kwa hiyo kila mmoja analo furushi lake.
Hallelujah.
Sasa wacha kuishi hapa duniani kwa kubahatisha, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Leo tunataka tumuone mwana wa Mungu ni nani. Mwana wa Mungu ni yule anayekaa beba furushi lake na akatembea nalo.
Hallelujah.
Huyo ndio mwana wa Mungu. Na hata kama furushi lake lilishaibiwa, lakini mwana wa Mungu lazima lilirudishwa na akalishika mkononi. Huyo ndio mwana wa Mungu. Kwa hiyo mimi na furushi langu hili nikakabidhiwa, nikaambiwa sasa nenda, na nitakutaka hapa siku moja uje ukanipe hesabu ya kile ambacho ulichokubeba huku ndani.
Amen.
Lazima ukirudishe kwangu. Hiyo ndio itakuwa final destination yako ya safari yako kutoka huku duniani. Nikawaaga wenzangu waliokuweko pale, na ninaona kabisa kwamba wakati naonyeshwa haya, nikaona kabisa jinsi ambavyo wenzangu walikuwa na matamanio ya wao pia kuweza kufika. Walikawa wakiniangalia hivi, wakinishangaa, wakinifurahia, wakinitamani kwamba ninatumwa na mimi ninakuja. Sikiliza nikueleze, huo ni ulimwengu mwingine wa rohoni, na mimi nilikuwa naachiliwa kuja katika ulimwengu wa damu na nyama, na wale walioko katika ulimwengu wa rohoni nao walitamani kuja katika ulimwengu wa damu na nyama ili waweze kuja na wao waweze kufanya kile ambacho walitakiwa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu kukabidhiwa furushi ni mamlaka. Ni mamlaka nilipewa, na kila mmoja anatamani abebe mamlaka kwa ajili ya kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo mimi nilifurahia wakati ninapewa, na wale niliokuwa nao walifurahia wakati nakabidhiwa, na nikaachiliwa, nikaambiwa nenda. Nikaondoka mbele za uso wa baba yangu nikiwa na furaha na baraka zote za kuja duniani, nikiwa niko kwenye full package ambayo itakayoniwezesha mimi kuishi hapa duniani mpaka siku ile ninapoondoka hapa duniani. Hakuna mtu aliyekuja hapa duniani kwa kubahatisha. By the way, naomba nikupe taarifa hiyo. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyekuja hapa duniani kwamba Mungu hajui kwamba yuko hapa. Tambua kwamba ulitoka mahali, na kule ulikotoka aliyekutoa kule anakutambua na anakujua, umesomeka katika kiganja cha mikono yake. Nikaachiliwa nikaja hapa duniani, na nilipofika hapa duniani, kabla hapo nazungumza habari ya transition ya kutoka katika ulimwengu wangu wa rohoni kama kiumbe kuingia katika ulimwengu wangu wa damu na nyama, ambapo nimeachiliwa kuja to spend my life here, alafu ndo nirudi nikatoe taarifa. Nataka kusema na wewe kuhusu kile kipindi cha transition, kipindi hicho ambacho nimetolewa mbele za baba yangu nikaachiliwa, sasa nikaja. Nataka utambue kama unavyoiona boda ya Namanga, wewe uliotoka Kenya, kuna boda ya ulimwengu wa roho ambayo inatenganisha viumbe wa rohoni na viumbe wa damu na nyama. Na hiyo boda nilikutana nayo wakati nakuja, na wewe ulikutana nayo wakati unakuja. Lakini pale kwenye boda fahamu kuna kila aina ya watu wako mahali pale, na kuna maaskari wako mahali pale. Wale maaskari walioko mahali pale, kumbuka kuna boda ya Namanga side ya Kenya na kuna boda ya Namanga side ya Tanzania. Na katika boda ile kila askari aliyesimama katika side ya nchi yake yuko pale kwa ajili ya kuilinda nchi yake na kuitetea na kuhakikisha kwamba haki ya nchi yake inatendeka kupitia mtu huyu anayepita hapa. Kwamba kila kitu anachotakiwa kupita nacho lazima kiwe kimekubalika kulingana na sheria ya nchi yao. Kwa hiyo mimi ninapotoka pale ninakuja, ninatoka zangu Tanzania na kwenda zangu Kenya. Ninakuja nafika pale Namanga, nakutana na maaskari wa upande wa kwangu. Maaskari wa upande wa kwangu wataniachilia niende, kama mnavyofahamu, when you are going out hakuna mtu anakuuliza. Watakustamp utaenda. Lakini unapoingia katika nchi ndio watataka kujua habari zako. Na nataka ufahamu kabisa kwamba ulimwengu huu ulishakabidhiwa kwa shetani tokea ulipolaaniwa. Kwa hiyo ambaye Yesu alisema kwamba mimi jamani mkuu wa ulimwengu huyo, lakini mimi hana shughuli na mimi, kwa sababu Yesu alikuwa amevuka mipaka yote miwili, kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini katika ile boda ya Kenya, mimi sio Mkenya. Mimi sio nini? Mimi ni Mtanzania. Nimekuwa stamped out na nchi yangu ya Tanzania. Nimekuwa stamped out na baba yangu wa mbinguni. Nimekuwa stamped out mimi kama kiumbe, nimetolewa katika familia ya baba yangu. Mimi kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo ninaachiliwa nije katika nchi ya ugenini, nikamrepresent baba yangu katika nchi hiyo. Nikafanye kazi kwa baba katika nchi hiyo kwa ajili ya baba yangu. Na akijua kabisa kwa nini alinipa hii package, kwa sababu alijua kuna vitu humu ndani nitakwenda kuvitumia. Kwa nini? Kwa sababu nchi hiyo imeshikiliwa na watu wengine. Akanipatia, nikaja, nikawa stamped out kutoka Tanzania. Nikatembea kidogo nikafika boda ya Kenya. Nilipofika pale ndo naanza kuambiwa pita kipande hii. Leta sijui nini. Leta sijui kitu gani. Sijui jaza form, sijui makorokoro gani. Nikitoka Tanzania sijazi form, my passport ni ya Tanzania, sijazi form mimi. Naenda, na hata ninapoingia Tanzania sijazi form kwa sababu mimi ni Mtanzania. Lakini ninapotoka, ninapoingia katika nchi ya kigeni lazima nijaze form ya entry. Sijui kama kuna mtu anaelewa nasema nini hapo. Kwa hiyo ninapokuwa katika hiyo transition, hiyo point moment, ninatoka sasa na kuingia katika ule ulimwengu sasa wa damu na nyama. Pale mahali ninakutana na immigration officers ambao kwanza wanaanza kunikagua kabla sijaingia, Nakutana na customs excise wako pale, wanaangalia kama nimebeba mali gani jamani kwenye furushi. Kila anayesafiri ana begi, na mimi nimetoka mbinguni nina begi langu. Na kuja duniani nina ya kwangu. Wanaanza kuangalia ndani ya lile begi umebeba nini. Kama umebeba, yani of course kwa vyovyote vile nimebeba vitu vya mali ya mbinguni. Na kwa maana hiyo ni kwamba ukaguzi wao unaofanyika ni kwamba ni uwizi. Hapo ndio pointi yangu inaanzia. Wanatafuta nini kitawafaa, wanatafuta ni nini kinachokufaa wakiondoe kwako. Kwa hiyo kuna watu ambao walitoka vizuri katika point A wakiachiliwa na baba, lakini walipofika point B pale kwenye boda waliharibikiwa pale. Point B ni pale sasa unaingia katika kiuno cha baba yako. Na ulipoingia katika kiuno cha baba yako ulikutana baba yako ana makorokoro hivi, ukoo wao wa uchawi. Ye mwenyewe sijui alifanyaje, ye mwenyewe sijui ana tabia gani, sijui wahenga walifanya nini, sijui kuna roho fulani inatembea kwao. Kwao huwa hawaolewagi, kwao huwa hawaoagi, kwao wanaoa na kuacha, kwao ni waizi, kwao ni walevi, kwao ni hivi na vile na vile na vile na vile na vile. Nikiwa kule ndani, kile chema chochote na silaha zote zilizokuwa ndani ya pochi yangu zinaharibiwa, zinaibiwa. Vile ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya kunisaidia mimi ili niweze kuishi hapa na kumshinda yule ambaye ni mkuu wa ulimwengu huu, vinaharibiwa. Ninaondolewa makali, kwa maana nishindwe kukabiliana naye, ili nitakapoishi katika ulimwengu huu niishi kwa kucompromise. Ninaondoka, ninakaa pale kwenye kile kiuno cha baba yangu, nakunywa ninachokunywa, nakula anachokula, vyovyote anavyofanya, wakifanya mitambiko, wakifanya makorokoro yote, mbegu inapokea kule ndani na uharibifu unafanyika kule ndani. Ninaendelea nikiwa katika kiuno cha baba yangu. Nisikilize nikuambie, mama yangu Lidia ndio alichaguliwa ili mimi nikae kwenye tumbo lake niweze kutolewa na kuingizwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wao walifanyika kama ndege ya kunibeba mimi, transport ya kunitoa mimi kutoka point A kwa baba yangu na kuweza kuniingiza katika ulimwengu huu niweze kukamilisha assignment niliyokuwa nayo kwa ajili ya ufalme wa baba yangu, maana mimi ni mwana wa Mungu. Nikaingizwa, baba yangu na mama yangu haya wakafunga ndoa, wakafanya wanachofanya, wakafurahi, wakafanya walichofanya. Helena huyo mama tumbo liko pale, tumbo limekuwa kubwa, tumbo limekuwa kubwa, mimi niko kule ndani. Nilipoingia katika tumbo la mama yangu nikakuta nako kwa mama yangu, jamani, kule wanaolewaga asubuhi wanaachwa jioni. Nilipoingia kwenye tumbo la mama yangu nikakuta kule ndio wana mikosi, nuksi na balaa. Nilipoingia kwenye tumbo la mama yangu nikakuta kuna walevi tumbo mbovu. Nikakuta kuna mambo makorokoro. Nimetoka na yale mengine kule kwenye kiuno, nimehama nayo kwenye tumbo la mama yangu. Nimekaa nayo kule ndani ya tumbo la mama yangu. Mama ananibeba, ananibeba, ananibeba. Nao wanafanya ya kwao, wanafanya matambiko yao, wanafanya mizimu yao, wanafanya ya kwao, na tabia zote ambazo wanazokuwa nazo wanaendelea nazo. Mimi niko ndani ya tumbo la mama yangu kama kiumbe. Niko kwenye ile ndege, ninasafiri kutoka nyumbani kwa baba yangu, ninakwenda kwenye assignment point duniani kuja kumwakilisha baba yangu. Na nikiwa katika ndege ile niliambiwa hivi, tunakutuma unakwenda katika nchi ya Nigeria, ndio kwenu. Ninakutuma Nigeria, ndio utakakoishi pale na ndio utafanya hiki na kile pale. Nakaa kwenye ndege yangu na waambia wenzangu, baba yai, nakaa kwenye ndege yangu ya kiuno cha baba, nakaa kwenye ndege yangu, nimeshahama. Sikiliza nikwambie, nimepanda Egypt Air. Egypt Air kutoka Marekani lazima ipite Cairo. Haiwezi kuenda moja kwa moja ikafika Nigeria. Lazima ipite ikagonge muhuri katika nchi yake. Kwa hiyo sasa imegonga muhuri katika tumbo la mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama yangu ndio pale natakiwa kuingia kwenye, inaingia kwenye hiyo ndege ili aiweze kunitransport na kunifikisha katika nchi ambayo ndio ya kwangu natakiwa kuishi.
Mahali ambayo inatakiwa kwenda kufulfill my commission. Kwa hiyo nilipoingia katika tumbo la mama yangu pale, ninatembea kwenye ndege, nafurahia na waza kule ninakokwenda. Nisikilize nikueleze. Msifikiri watoto walioko tumboni hawana taarifa, wana taarifa. Kwa nini wanatupiga mateke? Wana akili, kwa nini wanatupiga mateke? Kwa sababu wanajua kuna uhai ndani yao. Ile ni mbegu hai katika ulimwengu wa roho, ni hai. Kwa hiyo nikaingia nikakaa kule ndani ya tumbo, nafurahia, naenda zangu, nashuka Nigeria. Sasa mimi nimetoka kule na taarifa kwamba naenda Nigeria. Ndege inafika airport. Kawaida waliosafiri na ndege mnajua hata kwenye basi boda yoyote lazima inaandikwa. Kwa hiyo pale airport panakuwa pameandikwa welcome to Tanzania ama welcome to Nigeria. Unakaa kwenye ndege unaangalia dirishani, nimefika Nigeria. Lakini kitu cha kushangaza, ndege inapotua mahali pale, ninaona welcome to Tanzania na sio to Nigeria. Mimi niliambiwa naenda Nigeria, lakini mbona nimefika Tanzania? Ama ndege bado iko kwenye transit? Lakini mbona sikuambiwa kwamba kutakuwa na transit mbili tatu? Mimi niliambiwa moja tu ya kuingia kwa tumbo la mama yangu. Sasa inakuwaje? Inakuwaje? Na ndege tunaambiwa ndio mwisho sasa, hiyo ndio final destination. Kwa hiyo you have to get out from the plane. Tunatoka ndani ya ndege. Tunapotoka ndani ya ndege sasa nashuka, I am lost from that point. Maana nimeshuka katika nchi ambayo sio ya kwangu. Na mission ambayo niliyobeba katika kifurushi hiki hakina mpango wowote na nchi hiyo ya Tanzania. Nimebeba furushi ambalo haliendi kutumika katika nchi ya Tanzania, lakini nimejipata niko katika nchi ya Tanzania. Nimefika nchi ya Tanzania. Sasa mimi naenda wapi? Mlishaona watoto wana, sio mliona, ndivyo ilivyo. Watoto wakizaliwa lazima walie, si ndio? Katika ulimwengu wa damu na nyama, hiyo ndio sign ya kwamba kuna uhai ndani ya mtoto huyu. Na mtoto asipolia katika ulimwengu wa damu na nyama, itabidi apigwe pigwe. Watamgeuza kichwa, watamtandika tandika, watamtandika tandika mpaka alie. Ndio wanajua kuna uhai. Asipolia kabisa, wanajua kuna shida kwa huyu mtoto. Hayo ni mambo ya ulimwengu wa damu na nyama. Lakini nataka niseme na wewe kiufunuo leo ya kwamba kilio hicho cha mtoto huyu anayelia ni kwamba he is lost, amepotea katika destination yake ya ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo analia maana hajui anafika pale kufanya nini, hajui atakuwa pale afanye nini. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho mtu huyu amepotea, na kile ambacho alichokuwa nacho kimeibiwa tangu kwenye kiuno, kimeibiwa tangu kwenye tumbo. Anashuka na begi lake likiwa liko nusu, ama likiwa robo tatu limebaki, ama likiwa robo limebaki, ama empty bag anashuka nayo. Kila kitu kimeibiwa. Kwa hiyo mtoto anatoka katika tumbo la mama yake akiwa hana kitu. Mtoto anatoka akiwa tumbo la mama yake amebeba ulevi ndani yake. Chochote alichotoka nacho mbele za Mungu hana tena. Amebeba matunda ya shetani ndani yake, kwa sababu ndio yaliyokuwa yanampokea katika ile transmission moments alizokuwa anapita nazo, ndizo zilizokuwa zinafanya kazi kule ndani kulingana na immigration ya border iliyompokea. Walifanyia hiana. Sasa kuna watu ambao wanaibiwagwa, sio wanaibiwagwa, sio Kiswahili, lakini huwa wanaibiwa. Hiyo ndio lugha nzuri. Huwa wanaibiwa katika points za namna hiyo. Kwa hiyo katika kuibiwa katika points za namna hiyo, mtoto yule atazaliwa hapa duniani. Wachana na mambo ya dhambi ya asili ya Adamu na Hawa, wachana na hizo. Nasema habari ya mama yangu na baba yangu aliyenizaa, niliyotoka kwenye kiuno chake na tumbo la mama yangu. Kwa hiyo ninapotoka hapa duniani naishi sasa pale mahali kila naendelea kukua sasa, naendelea kukua sasa, lakini ile destination yangu niliyowekewa tangu natoka kule haipo na kama siwezi kuipata, kwa sababu niko kwenye wrong destination. Na kwa maana hiyo ni kwamba kile nitakachokuwa nataka kufanya, kile nikitaka kugusa hiki nakuta kinateleza, kwa sababu kile ninachotaka kuapply hakiwezi kufanya kazi pale. Kwa hiyo nitajikuta nahangaika, nitajikuta nahangaika, nitajikuta nahangaika, nitajikuta nahangaika. Lakini sasa achana na hiyo yote, kifurushi kile bado nimekibeba, lakini ndani kuna vitu ambavyo sivyo kamilifu, kwa sababu vile ambavyo vimeibiwa ndivyo ambavyo vingefanya ikawa full package na kuniwezesha mimi kufulfill my assignment katika ulimwengu huu ama katika dunia hii ambayo nimewekwa katika nchi ya walio hai, ili niweze kurudisha ripoti. Na hivyo nikwambie, ndio sababu sasa watu wengi, naomba nikatize hapo ili naona nitashindwa kumaliza hili somo. Nikatizie tu hapo. Hii ndio maana ya kwamba watu wengi leo hii Tunashindwa kujua ni namna gani tunavyoweza kuishi katika wokovu. Kwa nini katika wokovu? Kwa sababu baada ya yote hayo yaliyotokea, kitu pekee ambacho kinachoweza kunirejesha mimi na kunipa nafasi ya pili kuweza kusimama ni wokovu. Na katika wokovu huo nitasema na wewe baadaye kule nitaeleza, nitakukumbusha hii. Na katika wokovu huo ni wokovu ndio ule ambao unarejesha sasa, kwa sababu Yesu Kristo amekuja sasa kutengeneza kile kilichokuwa kimeharibika. Na hata katika ule mkondo niliokuwa natakiwa kwenda nikapotea, lakini amekuja kukutana na mimi pale pale nilipo, akanihuisha kwa upya na akanifanya kuwa mpya na akaanza na mimi upya. Historia yangu ikaanzia pale upya, assignment yangu ikaanzia pale upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hapo sasa mimi ni mwana wa Mungu ninayeishi wapi? Tanzania. Kwa hiyo huo ni ule utangulizi wa wewe kuweza kujua wewe kama mwana wa Mungu ulianzia wapi. Hatukuanzia hapa kwenye Yohana 1:12. Tulianzia huko tulikotoka, tukaharibikiwa katikati, Yesu Kristo akaturejesha. Ndio maana akasema hapa katika Yohana hiyo 1:12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni hao waliaminio jina lake. Kwa maana ninapoliamini jina lake, sasa ulimwengu ama dunia imeondolewa mipaka, kwa sababu mipaka ile ya kiroho ambayo imekuwa ikinishikilia, mipaka ya ulimwengu wa damu na nyama imeondolewa. Kuna mtumishi mwingine tena alisema jana hapa kwamba rais wa Marekani hawezi kuja kutawala Tanzania, lakini mtumishi wa Marekani anaweza kaja kutawala Tanzania. Kwa maana yake ni nini? Zile boundaries za ulimwengu wa roho zimeshavunjwa vunjwa, zimeondolewa. Haleluya. Kwa hiyo mimi sasa ni mwana wa Mungu, naweza nikaishi mahali popote ninapotaka na kwa jinsi yoyote ile, ili niweze kufulfill the kingdom assignment katika hapa dunia niliyoletwa kuishi. Haleluya. Kwa hiyo nimeunganishwa na Kristo kwa njia hiyo ili kuweza kurejeshwa sasa katika ile nafasi ambayo niliipoteza. Na nafasi hiyo ambayo nilikuwa nimeipoteza, sasa Kristo Yesu amenipa mimi kukaa kupitia kibali ambacho nilichokipokea. Sasa Waefeso sura ile ya 5, yule, okay. Fungua sura ya 5 Samson utusomee. Waefeso. Nilitaka kuweka utangulizi ili sasa tuanze kutembea. Sura ya 5 mstari ni wa kwanza
Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza.
mpaka wa 5.
Hivyo mtafuteni Mungu, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
Mfuateni. Nyamazia hapo hapo. Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Kwamba sasa, ngoja hapo hapo. Kwamba sasa kwa sababu mipaka yangu imeshavunjwa yote, nina haki ya kusimama mahali popote kumthibitisha na kumdhihirisha Mungu wangu. Kwa hiyo napaswa mimi kumfuata yeye Mungu kama baba yangu, nimtambue kwamba yeye ni baba yangu, kwamba niko hapa duniani kwa sababu yeye ndio alionileta. Sikuchipuka from nowhere, sijatokea kwa nyani kama sayansi inavyosema. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai ambaye sasa napaswa nitambue. Ndio maana ya wokovu, kwamba natakiwa kutambua nafasi yangu ni ipi. Nafasi yangu ni ya uwana, na kama mimi ni mwana, endelea mstari wa pili.
mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
Amina.
Amen.
Baada ya mimi kumfuata Mungu, kumtambua Mungu na kumuishi yeye, natakiwa nienende katika ule upendo, kwa sababu ni upendo wake ndio ambao ulioweza kunirudisha mimi katika nafasi yangu. Na kwa sababu hiyo sasa nikauishi ule upendo wake. Kwa maana kuishi upendo wake ni kuthamini kile ambacho alikifanya, kwamba nithamini kile ambacho Kristo alikifanya mpaka mimi nikarudi kwenye nafasi yake. Unafikiri ni kwa sababu gani watu wanafanya mchezo na wokovu leo? Mchezo na wokovu unafanywa kwa sababu Thamani ya kile ambacho Kristo Yesu alikifanya imepotea. Lakini napaswa kuthamini ile kazi ya msalaba. Maana ile kazi ya msalaba ndio iliyonirejesha mimi katika ile nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya msalaba niitambue, niithamini, niiheshimu. Haleluya. Mstari wa 3 anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kuwa hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Warithi ni wana, watoto ndio wanaorithi mali ya baba yao. Na kama mimi nitaonekana katika fungu hilo na lengine tutaona huko mbele, ina maana ya kuwa bado nimepoteza urithi wangu. Sasa usikae ndani ya kanisa ama ndani ya kusanyiko ama katikati ya kusanyiko ukasema mimi nimeokoka naenda mbinguni. Tafuta kuwa mwana, itafute ile nafasi kama umeikalia, kama wewe ni mwana wa Mungu. Nisitembee kule barabarani nikasema Cyril ni baba yangu, Cyril ni baba yangu. Mimi ni chokoraa barabarani, mimi nafanya vitu vya ajabu barabarani, mimi naokota chakula kwenye mapipa barabarani, na baba yangu ni tajiri, baba yangu ni mfalme, alafu nasema kwamba mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtoto wa fulani, watu wataniona kichaa. Kwa nini? Kwa sababu status, nafasi ya baba yangu ilivyo na inavyoonekana na mimi nilivyo na inavyoonekana ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata nikapiga kelele namna gani, hata nikabeba bango nikasema mimi ni mtoto wa mfalme, lakini watu wana vitu wanaangalia, na vile wanavyoangalia ndio vitakavyozungumza. Wazungu wanasema action speaks louder than words. Naweza nikasema jinsi ninavyoweza kusema, naweza nikahubiri ninavyoweza kuhubiri, lakini naonekanaje mimi mbele ya hao naowaambia kwamba Bwana ni baba yangu, Cyril ni baba yangu, ninaonekanaje? Watu wataanza kunishangaa mtaani, wasema huyu naye kila siku anasema huyu ndio baba. Umenipa nafasi ya upendeleo. Asante. Asante. Watasema huyu kila siku anasema huyu ni baba yake. Mbona kila siku anatufuata tumpe pesa? Mbona wale watoto wengine tunawaonaga wakiwa wamekaa vizuri? Mbona wale watoto wengine tunaona wanaendesha magari? Kama kweli huyu ni mtoto wa Cyril, mbona anatembea na miguu? Sasa sizungumzia habari ya utajiri hapo wa duniani. Ninazungumzia nikibadilisha katika matendo. Mbona wale ambao wengine wanaishi vizuri, maneno yao ni mazuri, maneno yao yamebeba munyu ndani yao, vinywa vyao havitamki uchafu. Mbona hao wanasema matusi? Mbona hao wanatukana? Mimi nimeshuhudia nikaona watu wameokoka, matusi ya nguoni yanatoka katika vinywa vyao, na ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikifanya hivyo mbele za watu, namwakilisha nani? Wakati mimi nasema baba yangu ni mtakatifu, na kila mtu anajua kwamba Mungu ni mtakatifu. Wenye dhambi wanajua Mungu ni mtakatifu, shetani anajua Mungu ni mtakatifu, lakini mimi nasemaje ni mtoto wake alafu naishi tofauti? Nijitafute katika nafasi yangu ya umwana na nikakae hapo, nikajifunze mwana anaishije kwao, na nikakae hapo na nikafanye hivyo. Amina. Anasema mstari ule wa anasema mstari ule wa 6, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Kwamba nisikae katika familia ya Mungu nikasema mimi ni mwana wa Mungu na kumbe Mungu ananitambua mimi ni mwana wa uasi. Kwa hiyo lazima ili niweze kupata ile access na nafasi ya mimi kujitambua kwamba nimekaa katika nafasi yangu, nikauangalia ushirika wangu na Mungu ukoje, fellowship yangu na baba yangu ikoje, mimi na baba yangu tukoje. Kama nyumbani kwetu nikifika baba ananifukuza na viboko, si kuna watoto wa namna hiyo ni wabaya kiasi ambacho wamepigwa marufuku kufika hata kwao, lakini ni watoto wanaitwa kwa surname ya huyo baba.
Lakini wamepigwa marufuku wasiingie. Kwa nini? Ni vibaka wa kutupa. Akikuta chakula anabeba anaenda naye. Akikuta kijiko anabeba anaenda anauza. Akikuta pesa anachukua. Wanabeba vitu nyumbani wanaenda kuuza. Baba anatoa oda, anasema huyu asiingie hapa hata kama ni mtoto wangu. Na anakuwa na sababu za kusema hivi. Sasa mimi ushirika wangu na baba yangu ukoje? Ule ushirika ndio utakaoweza kunipa mimi nafasi ya utambulisho katika ushirika huo, kwamba mimi ni mwana na nimekaa kwenye nafasi yangu, ama mimi natambulika mbele za Mungu kama mwasi. Haleluya. Ukisoma katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Sura ya 4 na mstari wa 4.
sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Anaweza? Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu wanaoshinda, na tunamshinda mwovu kwa sababu sisi ni wana wa Mungu na tumetokana na yeye. Na kama nimetokana na yeye, ni kwa jinsi gani nimetokana na yeye? Biblia inasema kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu ambayo kwa mbegu hiyo imenipa mimi nafasi ya kuwa mwana. Mbegu hiyo isiyoharibika ni mbegu ambayo Kristo Yesu alikuja kuipanda. Kwa maana hiyo sasa ndani yangu kumezaliwa kutokuharibika. Na kama ndani yangu kumezaliwa kutokuharibika, ina maana sasa mimi ni mshiriki pamoja na Kristo mbele za Mungu wangu na Baba yangu. Kwa hiyo sasa Mungu hawi Mungu kwangu tena, anakuwa ni Baba. Kanisa, tumezaliwa na Yesu Kristo pale msalabani, tunafahamu na sitarudia kwa sababu nilizungumza juzi. Tumezaliwa na Kristo Yesu pale msalabani kama mbegu, na mbegu isiyoharibika. Andika waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, utaipata hapo. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Kuzaliwa kwangu na baba yangu ni kwa mbegu iliyoharibika, ambayo kuna siku tutatengana, kifo kitakuja kututenganisha. Lakini kuzaliwa kwangu kwa mbegu hii isiyoharibika, kifo kimeshavunjwa mipaka yake. Kwa maana hiyo kwamba mimi na baba yangu wa mbinguni hatuwezi kutenganishwa tena, maana mimi ni mwana wa Mungu na ni mwana wa ufalme, na ufalme uko ndani yangu na unaishi ndani yangu. Haleluya. Na kama ufalme unaishi ndani yangu, ina maana mimi ni sehemu ya urithi wa ufalme. Na kama mimi ni sehemu ya urithi wa ufalme huo, ina maana kwamba baraka zangu, maisha yangu na yote nilionayo yatokane na ufalme huo. Yatokane na ufalme huo na si vinginevyo. Sasa neema ya Mungu itutoshe katika kuyajua haya katika siri, maana kila nikiangalia naona kama muda hauwezi nitosha mimi nikaingia ndani nikamaliza hili somo vizuri. Kwa hiyo neema ya Mungu itatosha katika ile tutakaoweza kuyajua. Kwa hiyo sasa kama mimi ni mrithi katika ufalme huo, ina maana kwamba kuishi kwangu lazima kutokane na ufalme huo, matendo yangu lazima yawe yamefanana na ufalme huo, baraka zangu lazima ziwe zimetokana na ufalme huo, na vitu vyangu viwe vimetokana na ufalme huo. Kama ni baraka, baraka lazima iwe imefungamanishwa na ufalme huo ambaye